Niongee na nyinyi mashabiki zangu mlioko mitandao yote, intaneti zangu zote mnazofuatilia chaneli zangu zote. Nataka niwaeleze tu leo historia yangu ya maisha niliyoanzia. Nimeanza kwa shida sana katika utafutaji wangu. Nilianzia kwanza shuleni, mambo yakawa magumu katika pitapita zangu za shuleni hizo, si unaelewa mambo ya ada nini. Mida hiyo nilikuwa form 3, ikabidi ni escape masomo tu. Nikawacha wenzangu wakiendeleza na masomo, ikabidi mimi nifanyeje, nilani away, nikaingia mjini Bunda hapa. Sikuwa na mfumo wote wa maisha au utafutaji wote au mwenyeji wa kuniongoza katika maisha ya mjini hapa. Nilikuwa kama chokoraa. Nilikuwa wa kulala kwenye mitaro na maroli haya yanayotembea minadani. Nalala humo, unajikuta asubuhi umeshaingizwa mnadani. Sasa ile mfumo, baada ya hapo nilikuwa na mtu mmoja tu niliyekuwa nikimfahamu katika hilo lori niliyokuwa nimepanda, anayeitwa Mgodi. Alinielekeza vitu vingi sana, sitamsahau huyo brother yangu, nilimchukulia kama brother yangu. Alianza kunionyesha njia hii moja. Alikuwa akienda kwenye maduka ya au wauza sabuni, anabeba chumvi za jumla ananipatia, natembeza. Ndio mwanzo wangu wa maisha katika mjini nilipoingia. Natembeza minadani, natembeza minadani, kwa siku nauza hata katoni 11, ambapo mimi naambulia kulipwa hata shilingi 3,000 kwa siku. Lakini bana, kwa sababu ya juhudi nilikuwa nikitembeza chumvi na nilikuwa na siasa. Siasa nyingi, si unaelewa biashara lazima uwe na siasa ili mama umshawishi nini. Nilikuwa nikiuza chumvi tatu 1,000. Kipindi hicho unauza chumvi zote kubwa kubwa, chumvi tatu 1,000, sio kama saizi unauza chumvi mbili na kadogo 1,000. Tulikuwa tuna promote kabisa biashara. Na tulikuwa tunauza, nauza kadri ninavyozidi kuendelea nilikuwa nikiuza hadi katoni 25, 30. Juhudi yangu sasa. Nimeenda hivyo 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 nikapata kahela kidogo. Baada ya hapo nikaona ngoja niajiriwe na mtu mmoja anaitwa Devi. Nahisi watu wa minadani au mamachinga wanamjua, na mimi pia kuna machinga wengine wananifahamu. Maana nilimaliza mwaka mzima niko minadani natembeza, nafanya biashara katika biashara za sabuni kama hizi unazoniona hapa. Sasa nimetembeza, nimetembeza, nikapiga mwezi huu mmoja. Nilipopokea mshahara wangu, yule brother alinishauri kitu hiki kimoja. Mdogo wangu, kwa hiyo hela unayolipwa ukifikiria yeye mwenyewe anadhaminiwa hizo chumvi, ngoja nikuunganishe ufungue biashara na wewe ufanyeje, upambane. Kweli na mimi nilibidi nikubaliane naye. Nilibeba ule mshahara niliolipwa, nikaenda kuemea vitu, na yeye akanidhamini kwa mtu, nikabeba vitu, tukaanza kupiga kazi kwa juhudi. Mimi na yeye tulikuwa kitu hiki kimoja. Tulikuwa kitu kimoja kwa sababu nilimchukulia kama brother yangu ili kujifunza vitu vingi. Na unajua unapokuwa katika utafutaji lazima uwe kama nini? Kondoo, ili ufanikiwe. Ndicho maana unaambiwa unapoenda sehemu ngeni, jifanye mjinga ili ujifunze mengi. Nilipambana sana. Mwaka ikapita kama miezi 5, nikaona mafanikio. Nikaanza kufanya maendeleo katika, nikapata hela ya kupanga chumba, nikaacha kulala kwenye malori. Kadri ninavyozidi kupambana, nikachonga kitanda, nikanunua godoro, nikafanya maendeleo ndani mwangu. Ikafikia hatua sasa kahela kakawepo kidogo, ikabidi nitafute mtu tukapiga naye kazi, nikafungua ka kibanda kama akaona kukaona haka. Nimeenda siku baada ya siku, wazo lilianza kunijia la muziki. Si unaelewa mambo ya sanaa ni kama masamba, unayaelewa masamba. Nilishangaa nikiwa biashara zangu mnadani, yani anaifahamu Mgeta, mnada wa Mgeta. Nilianza hapo sasa mambo ya sanaa. Kuna kitu kilianza kunijia ufahamuni mwangu, mambo ya sanaa haya. Na nilikuwa sijawahi fikiria na sijawahi kutembea na mtu mwenye ujuzi wa kuimba au sanaa ya kuimba.
Nikawa natelekeza biashara yangu mnadani, naingia vichakani kutunga nyimbo. Bra zangu akaniambia, dogo, umekuwaje badala ufanye biashara unaanza kuwa unaacha biashara unatelekeza, sijui unaenda kwa Wasimbe. Nikamwambia kakaangu, mimi sio kwamba naenda kwa Wasimbe, ila najikuta yani sijui fahamu zimekuwaje. Nikamuonyesha lile daftari la nyimbo, alianza kushangaa sana na kucheka. Akasema, dogo, umeanza kupotea, umeanza kupotea. Achana na mambo ya sanaa, fanya biashara. Na kweli nikifikiria biashara hii imenitengenezea mazingira mazuri ya kukaa mjini na bila shida yoyote. Lakini na mimi nao haikuwa na shauku yoyote, ikabidi niendelee kufanyeje, kumsikiliza brother. Ni kadri ninavyozidi kwenda, lakini bado ile shauku ya mambo ya sanaa yananiingia kutunga nyimbo. Nilitunga nyimbo nyingi sana. Nikaanza na nyimbo ya pesa, nikaja nikatunga nyimbo ya utafutaji wa mjini. Nimetunga nyimbo sana nyingi. Baada ya hapo niliingia studio, ndio ilipoanza kuniporomosha katika maendeleo yangu ya biashara. Nilikuwa nikiuza, nikiona nimekamilika hela tu ya kwenda studio, nafunga biashara. Yaani lengo langu likishafikia tu, nimepata hela ya kwenda studio, nafunga biashara, napakia mzigo wangu kwenye lori, nalipa nauli, huyo ice, naingia studio, narekodi nyimbo. Nimeenda hivyo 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 hivyo, sikuelewa kumbe pale natumia hasara, kwa sababu ile biashara ilikuwa inahitaji uuze ili uemee, na bado ilikuwa inatakiwa nilipe nauli, bado nakula humo humo. Nilishangaa mtaji unaanza kushuka kidogo kidogo. Mida hiyo nilikuwa na vijana wa kazi. Ilifikia mahali mpaka sasa maisha yakayumba kwa sababu ya sanaa. Sasa nilijiuliza ni kitu gani hiki? Nikasema haina budi, acha tu nipambane mdogo mdogo, nione itakavyokuwa. Nimepambana hivyo hivyo, sanaa zinaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, nakomaa hivyo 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 mpaka sasa hivi nimekuwa msanii mkubwa hivi, msanii hivyo.